Kule mkoani Kigoma, mkuu wa mkoa huo ameyatupia lawama baadhi ya mashirika ya kimataifa kutokana na kushiriki katika uhujumu wa maendeleo ya mkoa huo, kuanzisha miradi ambayo wameshindwa kuweza kuleta manufaa kwa wananchi wake. Hayo yameelezwa wakati ambako alikuwa amekutana na kujadili kile ambacho kimekuwa kikifanywa na mashirika mbalimbali ya kimataifa ambayo yapo katika mkoa wa Kigoma. Tunaungana na mwenzetu Jacob Ruvilo ambaye amehudhuria mkutano huo. Jacob, hebu tuambie ni kwa nini basi mkuu wa mkoa amekuja na kauli hiyo?
Kimsingi anasema ni kutokana na ufuatiliaji wake wa muda mrefu juu ya shughuli hizi za baadhi ya mashirika ya kimataifa hasa kutoka UN, akitolea mfano mradi wa muungano wa pamoja inaitwa Joint Program, huu uko chini ya mashirika 16 ya UN ambayo yanatekeleza mradi wake katika takriban wilaya 4 za mkoa wa Kigoma, hasa zile ambazo kimsingi zina maeneo ya makambi ya uhifadhi wakimbizi. Ikumbukwe Septemba mwaka jana 2017 mashirika haya 16 yalizindua mradi ambao utatekelezwa kwa miaka 4 na utakuwa na vipengele vinne ikiwemo nishati, kilimo, uwezeshaji wa makundi ya kina mama na vijana, pamoja na masuala mbalimbali ya mazingira pamoja na afya. Lakini mkuu wa mkoa alichokieleza leo katika kikao ambacho kinaendelea nyuma ya jengo naloliona sasa, eneo la ukumbi wa mkuu wa mkoa, anasema fedha ambazo zimekuwa zikielezwa kuja Kigoma kutoka katika mashirika hayo na kile ambacho kimekuwa kikionekana kama product au matokeo ya kile ambacho wamekuwa wakisema wakikifanya ni tofauti kabisa na hali ilivyo mkoani Kigoma. Licha ya fedha nyingi, lakini hakuna mabadiliko yote ya kiuchumi, kiasi ambacho anasema sasa kuna haja, na anasema kumekuwa na urasimu mkubwa hasa katika mradi huo, kwamba utoaji wa fedha zenyewe zile umekuwa una shida, kiasi ambacho anaamini pengine mashirika hayo yanajinufaisha yenyewe na si kile ambacho kimekusudiwa kwa 100%. Na kwa kauli hiyo akasema anatoa miezi miwili tu kwa mashirika kama hayo ikiwemo mradi huu wa Joint Program ulioanza mwaka jana kujitathmini, la sivyo amesema ana mamlaka kabisa ya kufuta miradi hiyo na kuwaondosha nchini wale ambao wanatekeleza, ili basi pengine serikali iendelee kutekeleza mambo yake katika utaratibu ambao umejipangia yenyewe.
Kwa maneno machache sana Ruvilo, kama huo mradi ulianza kutekelezwa mwaka jana, una kipindi gani ili uweze kukamilika na hata kumfanya mkuu wa mkoa kuja na kauli hiyo ya kusema huenda akawafurusha ama kuwatimua hao watu kutoka hayo mashirika?
Pengine kwa mujibu wa maelezo ya mkuu wa mkoa anasema ni kile kinachoelezwa kwamba ni kama mwaka mmoja sasa utekelezaji kati ya miaka 4 hiyo ambayo ni ya mradi huo, lakini anachokionyesha kama wasiwasi wake ni urasimu wa utekelezaji, pengine upataji wa taarifa za serikali, serikali inapotaka kupata taarifa na pengine na vitu kadha wa kadha ambavyo anaonekana kama haridhishi navyo. Lakini kimsingi si mradi huo peke yake, anasema ni kama kahistoria fulani tu kanakoonekana kwa mashirika kama hayo. Lakini baada ya ufunguzi nilionana na mratibu wa mradi huo pamoja kwa mkoa wa Kigoma kutoka kwa mashirika haya ya UN, huyu anaitwa Evas Lusangija. Yeye binafsi anasema ni mapema mno kwa sababu ilizinduliwa mwaka jana na huu mwaka kwao wanaochukulia kama tathmini kuona changamoto ya namna ambavyo wanaweza wakajipanga katika miaka 3 hivi iliyosalia ili kuona namna ambavyo inakuwa. Na wao wanasema kadri walivyozindua mradi huo mwaka jana, mkuu wa mkoa amekuwa akisisitiza swala zima la uwazi na uwajibikaji na kwamba wao ndio kipaumbele, ila wanachokisema kama wao ni kupewa muda zaidi kuona kile ambacho walikieleza katika vipengele hivyo 6 kinakamilika kwa 100%. Lakini anasema kwa kweli kwa kadri ya mwaka mmoja wao wanaamini kwa kiasi kikubwa wametekeleza, japo wanasema kuna changamoto za mawasiliano baina yao na serikali, japo pia wanashirikisha mamlaka husika, afisa ustawi wa jamii anapozungumzia kwa maana ya kuwezesha kina mama na vijana, lakini sio lazima mambo ya afya wamekuwa wakiwasiliana na ustawi wa afya, kitu kama hicho.